Waja wa Allah, na kuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa au juu ya kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usia ni jambo la muhimu sana Waislamu. Wa hatha alaina sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume akahusia akasema, asilale mmoja wenu isipokuwa na usia wake uko chini ya mto wake. Kama tanamuna kadhalika tamutun wa kama tastayqiduna kadhalika tub'athun, mnavyolala ndivyo hivyo mtakavyokufa, na mnavyoshtuka kutoka usingizini na ndivyo hivyo mtashtuliwa na kauli ya Israfil, ayatuha al-idham al-baliya wash-shu'ur al-mutafarriqa wal-luhum mutamazziqa ijtama'na bihaqqi man yaqulu li shay'in kun fayakun. Sauti mtaisikia tu itawatua kwenye makaburi, ukitaka usitake lazima utoka, na hiyo ndio amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhusia ni jambo la muhimu sana Waislamu. Hotuba yangu ni maneno ya Imam Al-Hasan Al-Basri, wanavyuoni mmoja samahu al-Kibrit al-Ahmar, na kuna baadhi ya riwaya ya Dr. Muhammad Ali Kattani anasema huyu Hasan Al-Basri kamdiriki Sayyiduna Ali radhiallahu ta'ala anhu, ni mmoja katika kibaru tabi'in. Anasema tafaqadu halawatan fi thalathati al-ashya, Waislamu tafuteni utamu katika mambo matatu. Tafaqadu halawatan fi thalathati al-ashya'i, tafuteni utamu Waislamu katika mambo matatu. Jambo la kwanza, fi salati, katika sala ya kumwabudu Allah, na utamu wa pili upo katika sala za Bwana Mtume Muhammad. Jambo la pili akasema Hasan al-Basri katika utamu, anasema fi dhikrillah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna nini? Kuna utamu. Tafaqadu halawatan fi thalathati al-ashya, fi salati, katika sala. Sala ina utamu wake Waislamu. Wa fi dhikrillah, katika kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja Mwenyezi Mungu kuna nini? Kuna utamu. Na sehemu ya tatu katika utamu ni mwanadamu anapokuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qurbun ila Allah, karibu wako na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqadu halawatan fi thalathati al-ashya, fi dhikrillah wa fi salati wa fi kitabillah, katika sala kumtaja Mwenyezi Mungu, na utamu wa tatu uko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an. Maneno haya Waislamu mkiishi nayo mtakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafaqadu halawatan fi thalathi al-ashya, vitu vitatu Waislamu ndio vina utamu. Jambo la kwanza, fi dhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo kwenye kuondosha maradhi ya nini? Ya moyo. Na Mwenyezi Mungu anasema wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi akbar, hakusema kabira. Akbar ni sighatu mubalagha ala wazni af'al. Na ndio maana Mungu anasema qul huwallahu ahad, hakusema qul huwallahu wahid, maka wahidun thaniya, ahad la thaniya la. Ni kuonesha kwamba jambo la kumtaja Mungu si utani. Wala dhikrullahi akbar, kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mashekhe wengi hufasiri aya hii hivyo, lakini Dr. Muhammad Ali Kattani anasema wala dhikrullahi akbar, kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu maana yake utaji wa Mwenyezi Mungu kwako wewe ni mkubwa kuliko wewe unavyomtaja Allah Subhanahu wa